Huu ubora wa Yanga kuzungumzwa kila mahala, Yanga anafanya vizuri, Yanga yuko vile, kwa mechi gani? Hebu nyinyi tusaidieni sasa waandishi wa habari kwamba ni kipi ambacho kinasababisha mpaka nyinyi mtembee kifua mbele wanani waandishi wa habari kwamba Yanga iko bora zaidi kuliko timu ya Simba. Hebu nisaidie katika hilo.
Mzee Masatu, nataka kusema kwamba hutaki Yanga izungumzwe kwamba iko bora.
Ubora mechi mbili brother, kwa sababu mnajaribu kulazimisha kama ligi imeisha. Unaona? Unaona kama ligi imeshaisha tayari, wakati tayari tuna mechi mbili. Huu ubora wa Yanga kuzungumzwa kila mahala, Yanga anafanya vizuri, Yanga yuko vile, kwa mechi gani? Hebu nyinyi tusaidieni sasa waandishi wa habari kwamba ni kipi ambacho kinasababisha mpaka nyinyi mtembee kifua mbele wanani waandishi wa habari kwamba Yanga iko bora zaidi kuliko timu ya Simba. Hebu nisaidie katika hilo.
Mzee Masatu, nataka kusema kwamba hutaki Yanga izungumzwe kwamba iko bora.
Ubora mechi mbili brother. Hivi ngoja nikueleze hivi wewe sasa hivi nikitaka mimi nikupeleke sasa hivi kwa watoto wa chekechea kafanye mtihani. Alafu nikusifia una akili ukipata 100. 1 kujumlisha 1 umepata 0 kujumlisha 0 umekuja mtihani una 100. Mimi nikusifia kwamba mwanangu una akili wakati una miaka 25. Umekwenda kufanya mtihani na watoto wa darasa wa nani wa chekechea. Mimi nikusifie. Uwekezaji ukiangalia uwekezaji wa Yanga na uwekezaji wa YANGA na uwekezaji wa nani wa JKT au nani KMC ni vitu tofauti. Ni mpira wa kawaida tu. Unanielewa? Hao ni matokeo hata Simba anaweza akapata bila matatizo aina yoyote. Lakini kwa mnasema tu kwamba mnaona kama ligi imeisha, ligi imeisha wakati ni mechi mbili tu brother. Si mechi mbili tu mpaka sasa hivi. Yanga na pointi 6, mimi na pointi 6.
Mzee Masatu, mpira akiwa unaonekana, mpira unaonekana uwanjani unapochezwa.
Kama ingekuwa ndio hivyo basi Simba angekuwa na pointi 6. Kwa sababu ingekuwa inaonekana anacheza kwa mikono, anaweka mpira kwenye nyavu kwa mikono. Ina maana kwamba Simba angekuwa na pointi. Hata Simba anacheza mpira unaonekana. Brother, mbona mnataka kutupotosha? Yanga imekuwaje mwaka jana imefungwa na Simba? Huku kwenye hii ngao ya jamii Yanga imefungwa. Yanga ya mwaka jana ilikuwa nzuri zaidi kuliko ya mwaka huu. Nisikilize sasa, tunakwenda kwa takwimu. Yanga ya mwaka jana ilikuwa ni nzuri zaidi kwa sababu ilikusanya mataji matatu. Sio, umenielewa? Ilikuwa na ngao ya jamii, ilikuwa na Azam Federation, ilikuwa na ubingwa. Hii unayotamba nao barabarani ni mbovu tayari ishaanza kutoa mataji. Simba imechukua ngao kwenye timu hii ambayo unaisifia wewe. Ipi bora sasa, iliyokusanya au inayotoa? Nyundo nijibu. Nijibu. Ni ipi iliyo bora, inayotoa au inayokusanya?
Inayokusanya.
Inayokusanya.
Lakini tunakwambia
Jibu swali kwanza. Sijakusikia. Inayokusanya au inayotoa, bora ni ipi?
Lakini nategemea imetoa kwa staili gani?
Jamani, sasa hivi Yanga amebaki na nani mbili. Ana ubingwa na FA.
Ana kimataifa.
Si ndio? Kima?
Kimataifa.
Sitaki kusema sana kule kwa sababu Yanga hayumo kila bingwa. Kama mwaka jana unatokea na hii mwaka unatokea hivyo hivyo. Mechi ya mwisho Yanga kuwafurahisha. Mwaka jana sasa amewaleta watu hapa kwa trekta. Wamekaa wiki mbili, anawanunulia mahindi ya kutafuna na mihogo, kapiga goli 17, si goli ngapi? Walivyoingia kwenda kwenye nani? Kwenye group stage Yanga ndiye kila bingwa.
Unataka useme
Yanga na miaka 25 kama sikosei, kila bingwa naisikia tu. Na miaka yote tangu nipate akili timamu. Yanga anaanza na Shelisheli, Djibouti, Komoro. Ndio timu zake miaka yote. Google kwenye simu yako. Ndio hizo zote, lakini kila bingwa afanyeje? Kila bingwa aendi. Ukitaka kuniambia kwamba Yanga ishafuka, sawa na wewe nikupeleke chekechea au ukafanye mtihani na watoto wa chekechea hapo nikusifiwe na akili? Acheni mambo hayo bwana waandishi wa habari. Yanga ni timu ya kawaida kama timu zingine.
historia zinavunjwa.
Zipi sasa kama zipi?
Kama mwaka jana aliingia fainali kombe la shirikisho.
Ipi? Bingwa nusu fainali bingwa kashuka daraja shirikisho. Fainali mtu anayechukua bingwa wa FA wa nani wa CAF wa nani wa shirikisho kidogo kashuka daraja ni wa 12. Google katika Tunisia wa 12. Nakosea? Si ndio? Sasa utasemaje kwamba alikuwa shirikisho la soka barani Afrika baada ya kuona vitu hivi wamebadilisha sheria kwamba sasa hivi ukiwa kwenye shirikisho ni kwenye shirikisho, kwenye kila bingwa kwenye kila bingwa. Ukitolewa kila bingwa mpaka mwakani, ukitolewa shirikisho mpaka, kwa sababu ya Yanga aliyofanya hakuta wote mcheketo anateremka kama ganda la ndizi.
Kwa Masatu, unataka kusema kwamba Simba iko bora kuzidi Yanga.
Sana sana, na ndio inayosababisha sisi tucheze vilabu vinne katika mashindano ya kimataifa, shirikisho mbili ni nzuri sana brother.
Simba hii ya sasa hizi si hii ya Miquissone ambao Wengi wanamsema Mixo,
Sana sana. Imepata, ngoja sasa. Kwa nini nathibitisha kwamba ni nzuri? Imepata ngao ya jamii. Sawa. Imeshinda mechi mbili za ligi. Ubaya wake unatoka wapi? Niambie wewe. Ubaya wake unatoka wapi?
wanakuambia ile ngao ya hisani papatu papatu.
Nani unajua, sikiliza, kuna fainali, kuna nusu fainali, kuna ligi. Ligi unajua naweza nikapoteza nitakwenda kuikuta kwingine. Fainali ni hesabu. Robo fainali ni hesabu, nusu fainali hesabu. Lengo ni kupata kitu ambacho kiko mezani na kichukuaje? Robertinho ni mwalimu ambaye ana akili nyingi kuliko kocha yote hapa Tanzania. Yanga kafa goli mbili kwenye ligi, kaenda kwenye ngao ya jamii kachukua. Sasa shida iko wapi? Shida iko wapi? Sasa mtafute sababu ya kupinga hayo kwamba ninachosema mimi ni uongo.
Bwana mwenzako nataka kusaidie. Ehe.
Bana, Bato TV na Nyundo TV. Nataka niseme jambo moja. Nimalize ile afu kwa ndugu yangu na Solo. Nataka nikupe takwimu ndogo tu ya Yanga hii na Yanga ya msimu ulioisha ambao inaizungumzia sasa kimataifa. Sawa eh? Ambao Yanga hii wanasema ni bora kuliko Yanga ya msimu uliofanya nini? Ulioisha. Yanga ya msimu ulioisha inacheza na Zalani, sawa, kutoka Sudani. Uwanja ule ule wa Chamazi. Mechi ya kwanza Yanga anashinda goli 4 ambayo kikanuni Zalani alikuwa ni mwenyeji, si ndio? Anakufa goli ngapi? Goli 4 kama sikosei. Jumla ya mechi ile ukienda ukiangalia Yanga alishinda goli 9 aggregate. Mechi ya pili Yanga anashinda goli 5, si ndio? Tunasema Yanga wanasema au wanasema kwamba Yanga msimu ni bora kuliko Yanga msimu uliofanya nini? Uliokwisha, na kwenda kimataifa hivyo. Sawa, takwimu zinaongea. Tukirudi msimu huu ambao Yanga iko kimataifa, Yanga tena anapata ofa ya kucheza na timu hii tena hapa nyumbani, si ndio? Hapa hapa nyumbani kwenye uwanja ule ule. Yanga anaanza hapa, anashinda goli ngapi? Anashinda goli 2. Mechi ya pili Yanga anashinda goli ngapi? Goli 5. Sasa nenda kwenye takwimu. Nenda kwenye takwimu tu ukiona, sawa? Kwamba ukija hata kwenye takwimu unaona hata idadi ya magoli yamefanya nini? Yameshuka. Tunapata aggregate jumla magoli 7, tunapata aggregate jumla magoli 9 kimataifa. Kwa hiyo unapima hapo, ndio tunapokuja kwenye takwimu tunaona kwamba takwimu inaonekana imeshuka. Kwa hiyo tunaongea kwa takwimu. Sawa? Kimataifa tunaona jinsi ambavyo wanavyoonyesha. Kwa hiyo ukiniambia Simba ameshuka, utaniambia Simba ameshuka yake. Tunapata matokeo. Mimi sioni sababu kuniambia kwamba Simba wameshuka. Mpira tunauona, matokeo tunapata. Yangu ni hayo. Mimi yangu ni hayo.
Bwana mwana Simba, shukrani sana. Nizungumze na huyu mwana Singida huyu Singida Big Stars.
Huyu Yanga huyu bwana.
Bwana brother Nasoro wanakuambia we ni Yanga mwananchi, lakini umevaa jezi ya Singida. Ndugu yangu vipi?
Safi, mambo vipi?
Nimeona una jezi.